Naenda. Jamani, waandishi wa habari, habari za wakati huu, poleni sana majukumu ya kikazi, lakini leo tumeamua kuwaita kwa sababu tuna jambo muhimu sana tunatamani tuhabarishe umma wa wanamichezo, lakini basically mashabiki wetu wa klabu ya Simba, lakini na wanachama wa klabu ya Simba kwa ujumla. Kuna sintofahamu nyingi zinaendelea kwenye timu yetu. Imebidi sisi kama influencers tuweze kuliweka sawa ili tuweze kwenda kwenye mlengo ambao unafanana. Kwanza nitumie nafasi hii au jukwaa hili kulaani vikali tukio ambalo sio la kiungwana, tukio ambalo lilikuwa la kinyama, la kidhalilishaji ambalo mwenyekiti wetu Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu alifanyiwa wakati wa mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis pale Benjamin William Mkapa na baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu. Tunalaani vikali kitendo hicho cha kinyama kwa sababu hakitwezi tu utu wa mtu, lakini bali kinahatarisha pia maisha ya mtu. Hata kama angekuwa hajafanyiwa mwenyekiti wetu Mangungu, angefanyiwa mtu mwingine, bado tungepiga vita vikali au tungelaani, kwa sababu sio kitendo cha kiungwana. Sisi kama wanamichezo, sio utamaduni wetu kupigana. Mwenyekiti wetu kudhahirishwa, tumeumia sana na tunalaani vikali. Na nitumie jukwaa hili kuliomba jeshi letu la polisi tukufu kuwashughulikia wale wote kisheria ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kumshambulia hadharani na kumdhihaki na kumdhahirisha mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu mbele ya watu, mbele ya kadamnasi ya watu. Tunaliomba jeshi la polisi lifanye kazi hiyo ili kulinda utu wake, kulinda heshima yake, kulinda hadhi yake kama mwenyekiti wa klabu, lakini kulinda hadhi ya klabu ya Simba, klabu ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa nchini Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni wana Simba, kuhusiana na Simba yetu inaenda wapi. Kumekuwa na sintofahamu nyingi na upotoshaji mwingi kuhusiana na klabu yetu. Hali hii inapelekea migongano kwa wanachama na mashabiki, hawajui washike lipi, wafuate lipi, waongee lipi, kwa sababu watu wengi hawajui ukweli. Leo ukweli tutausema hapa. Ni mwaka wa 4 sasa timu yetu haina ubingwa wa NBC Premier League. Tunafungwa na Yanga kila wakati. Mwelekeo wa klabu bado haujaeleweka. Klabu yetu maendeleo yake yamesimama, yamekuwa dormant. Haipigi hatua. Shida ni nini? Shida ni nini? Leo tunataka tuwaambie shida iko wapi, ili kila mmoja amwambie Mtanzania shida ya Simba iko hapa. Kwa sababu kuna uongo mwingi huko, watu wanaamua kurithishana. Tumesema hapana, klabu yetu na kuelekea siko, tuwaambie watu ukweli wajue. Nataka niwaambie matatizo haya mengi ambayo Simba yanatukabili kwenye klabu yetu sisi. Haya matatizo ambayo unaona Simba high progress. Leo klabu ya Simba tunafungwa mpaka na timu ya under 20. Azam FC. Inawezekanaje wapi? Na wakati sisi ni kwa klabu ya mfano, tuzalishe wachezaji wetu wenyewe, tuwatumie kwenye timu kubwa. Maendeleo yote yamesimama ya Simba. Kila kitu kizungumzia ni transformation ifike mwisho. Tulikuwa tunalalamika, na mimi mwenyewe ni mmoja wapo, kwa nini klabu ya Simba haisajili wanachama? Mnajua shida ni nini? Mwekezaji alizuia wanachama wasisajiliwe. Mwekezaji alizuia wanachama wasisajiliwe, na sababu za kuzuilia akasema wakiwa wengi gawio itakuwa kubwa, kwa sababu tunakwenda kwenye mfumo wa uwekezaji, mfumo wa hisa, asilimia 51 40 49. Wakatengeneza mikakati ya kuandaa ukomo wa wanachama wawe watu 50,000. Sisi wanachama na mashabiki tukapiga kelele, hapana, haiwezekani klabu ya Simba wakawa mashabiki 50,000 wanachama. Klabu ina watu wengi. Ina maana mimi DR.MO, mtoto wangu akizaliwa mwaka kesho, miaka ijayo ataka kuwa shabiki wa Simba, akiwa mwanachama, akitaka kuwa mwanachama wa Simba asipate hiyo platform. Tukapiga kelele na mkutano mkuu wa mwaka 2022 tarehe 21 ukatengua hilo. Wanachama wakawa hawana ukomo, lakini ni upande wa mwekezaji ndio ambao ulipropose, ulipendekeza wanachama hawana ukomo wa watu 50,000, sisi tukaondoa ile zuio. Lakini bado wakaendelea kushikilia toka mwaka 2017 wanachama wa Simba hawajapata haki yao ya kusajiliwa wanachama wapya. Wanachama waliopo ni wale wale.
Kwa database ya Simba hawazidi 14,000. Leo Yanga wa database ya watu karibia 200,000 ambao wamesajili wanachama wapya. Wanaingiza hela nyingi sana kupitia eneo hilo. Wanachama wa Yanga wakilipa pesa hao 200,000 hata 20,000 tu, wana zaidi ya bilioni 20 kwa mwaka wanazipata. Sisi tunapata nini? Na upande wa uwekezaji walizuia haya kwa sababu hakutaka klabu ya Simba asilimia 51 iwe na nguvu kifedha, kwa sababu ikiwa na nguvu kifedha haiwezi kufuata matakwa ya upande wa mwekezaji. Kwa wakazuia hili la kudahili wanachama wapya ili klabu yetu ikose mapato, isiwe na fedha, ili tuwe ni timu ambayo inategemea mtu. Hatuwezi, tumechoka. Leo mpaka sasa hizi timu yetu ina struggle kupata mishahara wachezaji. Mwekezaji hapatikani. Mwekezaji hapatikani. Dirisha la usajili dogo, mwekezaji hapatikani kwenye simu mpaka dirisha linakaribia kufungwa. Wewe ndio baba wa familia, unajua kila Januari lazima mimi watoto wangu niwalipie ada. Inafika Januari unafunga simu, unapatikana mwezi wa 4. Wewe ni baba bora kweli? Hapatikani. Timu yetu inahitaji maboresho kiufundi, of course. Hatuna timu mbaya mbovu kiasi hicho, lakini kwa yale maeneo ambayo tunaona kwamba tunafanya maboresho, basi tajiri atoe pesa tuweze kusajili. Tajiri hapatikani kwenye simu mpaka leo. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kwa hekima yake na busara yake akasema hawa wachezaji ambao wanataka kuuzwa, Jean Charles Ahoua anakwenda CR Belouizdad pamoja na Steve Desse Mukwala anakwenda Al Masry, tuwauze hizi pesa tuzielekeze kwenye kusajili nini wachezaji wapya ambao wataisaidia klabu. Ndio unaona kina Libasse Gueye, Anicet Oura, unamuona huyu Nickson Kibabage, golikipa Mamadu, pamoja na mchezaji mmoja ambaye klabu ilimpata ikamwambia Jeruti tusaidie kusajili, Jospin Inos Liomba, mshambuliaji hatari kutoka Kongo. Mwekezaji yuko wapi? Kama makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kuisaidia Simba, imekuwa ni mazoea na sio mara ya kwanza. Kuna shida, mwekezaji hapatikani. Kuna wakati niwaambie leo, kuna wakati Simba ilikuwa inataka iende kucheza Al Masry, iende kucheza Misri. Simba ikawa haina hela ya kusafirisha wachezaji. Mwekezaji hapatikani kwenye simu. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akahangaika yeye na wajumbe wake kwenda kukopa pesa kwa baadhi ya wadau ili timu isafiri. Akapata pesa, timu ikasafiri. Lakini timu ilifika fainali. Pongezi nyingi, anapongezwa mtu mmoja, anakashifiwa mtu mwingine. Matokeo akiwa mazuri ya klabu ya Simba, anapongezwa mtu huyu, anakashifiwa Mangungu. Hapana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ndio mwenyekiti pekee kwa sasa mwenye mafanikio kuliko mwenyekiti yote unamjua wewe tangu Simba iundwe. Kwa takwimu, chini ya uongozi wa mwenyekiti Mangungu timu imeenda fainali na asibekane. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu imecheza CAF Champions League robo finali 5. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu imeingia group stage ya CAF Champions League mara 7. Lakini chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu ya klabu ya Simba mapato yake yameongezeka. Tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Leo bajeti ya Simba ni bilioni 25. Mapato yameongezeka chini ya utawala Mangungu. Sasa unasemaje Mangungu ni mtu mbaya? Leo tunafungwa pale uwanjani Benjamin William Mkapa, mchezaji anachukua mpira anarudisha nyuma, tunafungwa. Unapata nguvu wapi ya kumkashifu kiongozi Mangungu? Amekosea wapi? Structure ya uendeshaji wa klabu ya Simba, Simba inasimamiwa na bodi ya kurugenzi. Bodi ya kurugenzi mwenyekiti wake anatoka upande wa mwekezaji ambao sasa hivi ni Crescentius Magori. Ndani ya bodi wao wako wengi kuliko upande wa asilimia 51. Wao ndio wana initiate malipo ya wachezaji, wao ndio wanasajili wachezaji, wao ndio wanapanga kila kitu. Lakini pia chini ya bodi ya kurugenzi ambao mwenyekiti ni Crescentius Magori yupo upande wa mwekezaji wa hisa asilimia 51. Ndani yake kuna wajumbe wetu wapiga kura wa wanachama tuliwachagua, tuna mkuu. Chini yake ndio kuna operation ambayo ipo chini ya CEO. Kuna operation ya klabu ya Simba, watendaji wapo 28. Watendaji zaidi ya 27 wote wanatoka kwa upande wa mwekezaji. Ni mtendaji mmoja tu ambaye anatoka kwa upande wa asilimia 51. Sasa timu leo ikikosa matokeo, Mangungu analaumiwa kwa sababu zipi? Niwaambie wana Simba, ni wakati wa kuiamka kuipigania nembo ya klabu ya Simba.
Tumedanganya vya kutosha. Uwekezaji huu kimvuli hautufai. Leo Mohamed Dewji Mo sisi mwaka 2021 mkutano mkuu alituambia atajenga miundombinu. Baba ni play sauti yake dakika sekunde moja. Atajenga miundombinu ya klabu ya Simba kuanzia hosteli za wanawake, hosteli za wanaume, ataboresha Mo Simba Arena. Leo ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5 hajafanya. Kwa nini hajafanya? Ina maana maendeleo ya klabu yetu hayapigi hatua. Leo Yanga wajenga uwanja wao pale Jangwani, ukisha sura zetu taziweka wapi? Klabu haiendi kwa sababu imejificha koti la uwekezaji, transformation. Sasa hatuwezi kukosa matokeo kwa sababu ya koti la uwekezaji. Ni bora watu sahihi ambao watabeba maono ya klabu ya Simba, wataweka hela kwa ajili ya kuinasua Simba ilipo. Kwa sababu ndani ya timu yetu kuna watu wanapigishana shoti, hii timu ikosa matokeo, lawama tupiwe mwenyekiti Mangungu, kwa sababu wanajua timu ikifungwa hashambulii tajiri, hashambulii magoli wala nani, ila ni mwenyekiti Murtaza Mangungu. Kwa hiyo wanafanya makusudi. Leo tumesema hapana, tunaweka kila kitu hadharani ili mwenye macho asikie na amue. Akili za kuambiwa changana na nani na za kwako. Leo hata kushindana na wachezaji sokoni, Yanga wamekuwa wakitushinda. Mnajua sababu yake? Ni kwa sababu uwekezaji, upande wa uwekezaji ambao ndio upande wa usajili hauweki hela ya kutosha. Wala ni Okere tumeshindwa, wamechukua wao. Kila mchezaji ambaye tukumbana na Yanga wanachukua wao. Kwa staili hii Yanga utamfunga wewe? Leo tumesema hapana, tueleze ukweli watu wajue. Sisi tuko pamoja na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Mwenyekiti Mangungu tunakutia.